Hivi karibuni kituo hiki kiliripoti kukithiri kwa vitendo vya uhalifu na ubakaji katika eneo la Mwasonga wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam, na sasa imeelezwa kuwa vitendo hivyo vinasababishwa na ukosefu wa polisi katika eneo hilo. Ruiza Gedius ameandaa mwendelezo wa taarifa hiyo, ambapo Mahija Zayumba ndio anasoma hiyo taarifa kwako.
Hili ni jengo ambalo limejengwa takriban miaka 3 sasa kwa lengo la kuwa kituo cha polisi. Lakini kama unavyoliona linaanza kuharibika na hakuna askari hata mmoja katika eneo hili linalotajwa kukithiri kwa vitendo vya uhalifu kama wananchi hawa wanavyoeleza.
Tunapata tabu sana wakina mama kuonewa, sengine hata watoto hao watoto wadogo wakibakwa, tunapata tabu kituo cha polisi mpaka Kigamboni.
Tunapata tabu hasa sisi wafanyabiashara kwa upande wa security, kwa sababu tunafanya biashara katika hali ngumu, usalama polisi hamna.
Ili wakazi hao wapate msaada wa polisi, wanatakiwa kwenda umbali wa zaidi ya kilomita 20 kupata huduma, jambo linalomlazimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwasonga, Mbaraka Mtitu, kufanya kazi za polisi.
Mimi mwenyewe hata kulala na kwa silali kila wakati, yani mwenyekiti nimegeuka kama askari. Wakati mwenyekiti kazi yangu kubwa kumaliza migogoro, lakini baada ya kumaliza migogoro na kuwa mimi kama ni askari, ni kitu kimoja kinanisumbua na kinatusumbua sana wakazi wa eneo hili.
Kutokana na kilio cha wakazi hao kuelekezwa kwa jeshi la polisi, Clouds TV imemtafuta kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CP Simon Sirro ili kufahamu sababu za kushindwa kupeleka askari katika eneo hilo.
Lakini taarifa nilizonazo ni kwamba bado kituo hakijakamilika. Pale hakuna maji, pale hakuna umeme. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulikubaliana kwamba wavimalize kwanza, wakishamaliza, na kwa sababu unajua kutokana na matishio tulionayo sasa makubwa ya ujambazi wa kutumia silaha, ile eneo niliwaambia ni vizuri wakajenga angalau nyumba mbili tatu kwa ajili ya askari kuwa pale.
Jukumu bado liko mikononi mwa jeshi la polisi kuhakikisha linaimarisha amani na usalama wa raia pamoja na mali zao.
Kama ilivyo.